Wa jimbo Askofu Ludovick Joseph Minde na familia ya Mungu Jimbo Katoliki Moshi, tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa siku hii kubwa ya neema. Ni siku ambayo imengojewa kwa muda mrefu na ni wakati mwafaka. Mmesikia wenyewe jinsi gani Baba Minde hapa akishirikisha mahangaiko yake, mahangaiko kwamba mambo yote hayako sawa, na ni katika dhamiri hiyo ameona aite hii sinodi ili mambo yote yakae sawa. Basi kwa nia moja kabisa na kwa upamoja wetu tunazindua hili zoezi la miaka miwili, tukiamini kwamba yale ambayo Mungu amestawisha hapa jimboni yatakuwa ndio mbegu ya kufanyia kazi, tuone matunda mengi makubwa na mazuri kwa kila mmoja katika wito wake mtakatifu. Ndugu, jimbo letu kwa Yesu Kristo Mfalme, ambaye ni somo na msimamizi wa Jimbo Katoliki Moshi. Tunazindua sinodi ya jimbo ikiwa ni kipindi cha neema, kwamba askofu wa jimbo baada ya kushauriana na washauri wake ameamua kuwa na muda wa kujitazama na kujipanga vizuri kama familia ya Mungu jimbo, wakiwa na askofu mwenyewe, mapadre, mashemasi, watawa na walei katika kofia mbalimbali, ili waweke jimbo mezani na kama vile pia kulitumbua, kuangalia huko ndani kuna nini, kwa sababu ni jambo ambalo lipo kwenye uwezo wake, kualika kondoo wake wajitazame na kujipanga upya. Ni jambo la neema na pia ni hitaji la kila jimbo. Basi tumpongeze kwa hatua hii kubwa aliyochukua. Imani Katoliki imekuwepo hapa Moshi tangu mwaka 1890 walipofika wamisionari wa kwanza wakabisha hodi kwenye ardhi yetu. Ni miaka 133 iliyopita. Miaka mingapi? Ni michache au ni mingi? Hebu tumpe Mungu shukrani na sifa kabisa. Yaani imani yetu hapa Moshi inatakiwa kuwa na ukomavu huo, miaka 133. Na kama imekuwepo mpaka leo ni kumshukuru Mungu, imani haijapotea, bado ipo na imezaa matunda mbalimbali, na sisi hapa tulivyo hapa ni matunda ya uwepo wa imani Katoliki hapa mlimani Kilimanjaro, hususan jimbo la Moshi. Tumshangilie Mungu tena. Lakini tumekuwa jimbo tangu mwaka 1953, ni miaka 70 sasa. Miaka mingapi? Kumbe jimbo la Moshi ni miaka 70. Tumshangilie Mungu kwa furaha kabisa. Tunapopiga makofi hayo tuelewe kwamba bado miaka mitano. Miaka mingapi? Bado miaka mitano tufanye jubilei ya almasi. Miaka mingapi? 75. Kwa hiyo hii sinodi kwa kweli inatuandaa kwa adhimisho hilo. Mungu akitujalia tumshangilie Mungu na kumshukuru kwa yote ambayo ametutendea wana Moshi. Basi ndugu zangu, sinodi hii ni ya kuwasaidia wanajimbo Moshi kujitathmini na kujipanga kuwa kile ambacho Baba Askofu amesema, kile Mwenyezi Mungu alichokusudia kwa ajili yetu. Mungu anakusudia nini kuhusu jimbo la Moshi? Mungu anataka tuwe na sura gani? Mungu anategemea tuoneshe nini katika ulimwengu? Tulichukulie zoezi hili katika uzito wake, kwani ni mwaliko wa Roho Mtakatifu wa kutufinyanga upya katika kweli. Katika nini? Sio katika uongo. Tuache mambo ya maigizo maigizo, unafiki unafiki.
Hayo ni ya kufanyia kazi kwa sababu yapo. Yale ambayo mliandika mkashirikisha, basi yameonyesha huko ndani kuna kazi kubwa. Roho Mtakatifu atusaidie kujipanga katika kweli. Yaliyoshirikishwa mle yafanyiwe kazi. Tujipange kuishi katika haki, kuishi katika amani. Hayo yanawezekana kabisa tukijiachia mikononi mwa Mwenyezi Mungu anayetufinyanga upya akitumia fursa mbalimbali, mojawapo ni hii. Baba Askofu Minde ametaka tuongozwe na kauli mbiu hiyo, Sinodi Moshi. Ameeleza mwenyewe kwamba anatualika tumtazame Mungu, tumwangalie Kristo, tumsikilize Kristo, tumfuate Roho Mtakatifu anakotuelekeza na kuchukua hatua stahiki. Upya tunaotamani ni upi? Upya. Tufanye yote upya. Ni upya gani huo? Ni upya unaotoka kwenye mamlaka ya Yesu mshindi, kama alivyoagiza mitume wake pale mlimani Galilaya, tulivyosikia kwenye Injili iliyosomwa muda mfupi uliopita. Mitume walipomuona Yesu mfufuka, waligawanyika makundi mawili. Baadhi walimwabudu, lakini wengine walikuwa na nini? Na mashaka. Kuna ambao walimtambua kwa muabudu, Mungu ndiye anayeabudiwa. Kuna ambao walikuwa na mashaka. Yafaa tujiulize wakati wa sinodi, hasa tunapozindua leo, tujiulize, mimi niko kwenye kundi linalomtambua na kumwabudu au kwenye kundi lenye mashaka naye? Hilo ni swali la kila mmoja wetu binafsi kabisa, kwa sababu jibu lako linajitokeza katika mtindo wa maisha ulionayo, yawe ni binafsi ama katika jumuiya. Unamwabudu, unamwamini ama unaigiza uonekane kama vile ni mwanafunzi wake, lakini kwa ndani una mashaka. Ili kuwaondolea mashaka, Yesu aliwaambia mitume wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ana yale mamlaka ya kimungu kabisa. Ni Mungu ndiye anayekuwa na mamlaka hayo duniani na mbinguni. Sasa yeye anatutangazia kwamba baada ya kupokea msalaba kwa utii mkubwa, amerudishiwa uzima wake kikamilifu, na anataka aturithishe Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, akituangazia kwanza, akitukumbusha tuliyofundishwa na Yesu mwenyewe, lakini pia kutuangazia mambo mapya kwa nyakati mbalimbali. Tamko hilo la Yesu lituimarishie imani kwa Mungu na kwa kanisa lake Katoliki. Tuwe na msimamo, tumpende Mungu kweli na kumwamini kweli na kuzingatia anayotuambia, vivyo hivyo na mafundisho ya kanisa lake. Tamko hilo la Yesu lituondolee mashaka yote, kwani Yesu Kristo mfalme msimamizi wetu anayo mamlaka yote mbinguni na duniani katika nafsi zetu. Anaweza akatawala dunia nzima, usimruhusu atawale katika maisha yako. Sasa tufungue milango ya nafsi zetu ili awe na mkono wa kutosha ndani mwangu, ndani mwako, ndani mwetu. Wajibu wetu ndugu zangu ni kuyatambua na kuyakubali mamlaka ya mkombozi wetu juu ya maisha yetu ya kila siku na kila mahali. Sinodi hii itatuangazia namna ya kumwabudu na kumtii Kristo mfalme wetu. Tusiitwe tu ni wafuasi wake, lakini ndani tukawa na mashaka. Kristo mfalme kwenye Injili ya leo anaagiza Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote wawe nini? Wanafunzi wangu. Anachotaka Kristo mfalme ni wanafunzi, wanafunzi wangu. Kwa namna gani? Kwanza, mkiwabatiza, mkiwarudisha kwenye ule mpango wa asili walivyoumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunarudishwa kwenye msingi wetu. Tumetoka hapo kwa mfano na sura ya Mungu, ndio hapo, ndio batizo huo. Kwa mkiwabatiza kwa majina matakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. La pili, wafundisheni. Wafanye nini? Wafundisheni. Wafundisheni. Kazi kubwa kuliko nyingine zote za kanisa ni kuwafundisha watu. Kama hatufundishi dini katika shule zetu, kama hatufundishi dini kwa watu wa ndoa, vijana, kama hatufundishi dini makundi mbalimbali, kama hatufundishi dini watu wakomae, watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo walimu wote wajitafakari vizuri, mapadri wote tutafakari vizuri. Kama hatufundishi kuliko mengine yote, ni wakati wa kujitafiti vizuri. Watu wetu wanapotea kwa kukosa maarifa ya kimungu. Wako bizi kweli na mambo mengine. Sasa na hilo pia ndilo bango letu. Nataka hii sinodi tuoneshe penye matatizo ama msingi wake ni wapi. Watu wanakosa maarifa, wengine hawataki kufundishwa, wengine mafundisho yao wanayapata kwenye mtandao. Huko ndiko wanakopata kila kitu na matokeo yake tunayaona. Basi wafundisheni kushika maagizo yote bila kuchuja. Huyu ni Mungu anaongea eti kushika maagizo yote niliyowapeni kwa miaka mitatu aliwafundisha. Sasa anawatuma wakaeneze hayo ambayo walifundishwa, ili ulimwengu mzima uenee mafundisho ya hao mitume na ushuhuda wao uthibitishe kwamba wanayoyasema sio maigizo, bali ni kweli na ni ya haki. Na la tatu wakasema, nami nipo pamoja nanyi siku zote. Hatuachi. Sisi sio yatima kwamba tumebaki tunahangaika hangaika, kubangaiza bangaiza, kurukaruka, kukimbilia kila mahali kwenye mahema. Hapana. Nami nipo pamoja nanyi siku zote, day and night, mchana na usiku, yuko nasi. Naam, mpaka lini? Mwisho wa nyakati. Mpaka mwisho wa nyakati. Kuna watu ambao wanafika misa asubuhi hapa, kama kesho Dominika kesho. Baada ya misa wanakwenda kuvizia vizia mahema huku na kule wapate mafundisho ya ziada, kwa sababu wanajisikia kwamba hajashiba bado. Hawajashiba bado. Wanahangaika tu mpaka sio wanashiba namna gani. Basi kwa ubatizo tumefanywa kuwa wanafunzi, lakini kubaki kuwa wanafunzi kuna gharama. Sinodi hii itanisaidia kujiuliza, je, nimeshika maagizo yote niliyopewa kuhusu imani yangu, imani Katoliki? Nimeyashika hayo kiaminifu hayo? Nimeshika mafundisho ambayo nimepewa kuhusu maadili? Hebu tafakari mafundisho ya komunyo ya kwanza na kipaimara na mafundisho mbalimbali kwenye makongamano, wiki za neema. Hayo mafundisho nimeyafanyia kazi, nikazaa matunda yaliyokusudiwa na Mungu wangu na kanisa langu. Ushuhuda wangu naotoa kwenye familia, katika maisha ya pamoja, kule kazini, yanathibitisha kwamba mimi ninaelewa, ni mbatizwa na nimetumwa kutangaza Injili kwa maisha yangu ya kila siku. Ninatoa ushuhuda upasao kwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu anapendezwa na mahangaiko yangu na kutoka jasho kwa mambo mbalimbali? Basi nimetekeleza kwa moyo wote yale ninayotamka kwenye kanuni ya imani, ama ni ya mdomo tu, lakini maisha yangu na moyo wangu viko mahali pengine? Hiyo ndio kazi ya sinodi, yaani kujitafiti, kujipanga upya. Je, maagizo ya Kristo mfalme, huyu ni mfalme wa mdomoni ama ni mfalme wa moyo wangu ama ni mfalme wa maisha yangu? Kwenye familia zetu ni mtawala kweli au kuna mtawala mwingine ambaye anavizia vizia mle? Nafasi ya Kristo mfalme inapata nafasi yake katika ndoa zetu, familia zetu, jumuiya zetu, jamii mbalimbali kule nyumbani, kwenye vyama na mashirika ya kitume. Je, Kristo anatawala humo? Mambo tunayosema na kutendeana humo yanapata kibali chake? Yesu mshindi aliahidi, nami nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati. Mpaka mwisho wa nyakati, hakuna likizo kwake. Yuko nasi akitusindikiza ili tusipungukiwe na neema yake wakati wowote. Je, mimi nipo pamoja naye kwa kumtii na kuungana naye katika maisha ya sakramenti pamoja na kushirikiana na kundi la imani yangu, hususan katika sala za familia, katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, mashirika ya kitume, na kuyatimiza majukumu yanipasayo katika hali yangu. Mimi ni mtawa, mimi ni mklero, mimi ni mlei. Je, kwa maisha yangu ninashuhudia mimi ni Mkristo Mkatoliki? Yakobo mtume anatuambia imani peke yake bila matendo imefanyaje? Inazikwa lini? Itazikwa lini? Imani iliyokufa itazikwa lini? Kama imekufa, iko siku ya kuizika hiyo imani. Basi sinodi hii ituhamasishe tuwe wepesi wa kusikia, wepesi wa kusikia sauti ya Mungu, wepesi wa kusikia sauti ya jirani yangu, wepesi wa kusikia ninayemtumikia, wepesi wa kila anayenipa neno, hata akiwa mtoto mdogo. Neno lina nguvu, linapoanguka kwenye udongo mzuri litazaa matunda yanayokusudiwa. Tumsikilize Mungu. Huu ni wakati wa neema, ndugu zangu. Mungu anatuambia tufanye nini? Kanisa linatuambia tuchukue hatua gani? Tuwasikilize viongozi wetu, tumsikilize askofu wetu na wenzetu katika imani, wanatuambia nini na tuchukue hatua gani? Hilo ni zoezi la msingi kabisa kwa kila mmoja, sio kuachia ile kamati inayosimamia. Hapana, kila mmoja, mtoto mdogo, mtu mzima, mzee, mgonjwa, hili linatuhusu. Ni sinodi ya jimbo letu la Moshi. Basi sinodi itusaidie kujitambua kuwa sisi wanafunzi wa Yesu katika jimbo Katoliki Moshi ni mwili mmoja wenye viungo vingi. Mwili mmoja wenye nini? Viungo vingi. Mwili mmoja wenye viungo vingi. Ubatizo umetuingiza katika umoja wa waliokombolewa, na tunahusika na jimbo hili. Tulipende, tulijenge, tuliimarishe, tulipambe, tutunze heshima yake. Sasa kwenye somo la pili tumeambiwa kwa Wayahudi na watu wa mataifa ambao hawakuchangamana, lakini kwa ubatizo wanawekwa pamoja, ni jumuiya moja. Zile kasoro za makabila mataifa zinaondoka kwa sababu sote tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo Wayahudi na watu wa mataifa mengine, watumwa na watu huru, wanaume kwa wanawake, sote tumebatizwa kwa roho moja katika mwili huo mmoja. Hilo likae kwenye mioyo yetu. Huo ndio ukweli wa kimungu. Huo ndio ukweli wa kimungu. Uhai Wa kila kiungo ni muhimu kwa uhai wa mwili wote. Ukitaka kufahamu ukweli wa neno hilo, hebu ugua jino. Ugua jino. Nani mgonjwa? Ni wewe ama ni jino? Yeah? Ukiugua jino, nani mgonjwa? Ni mimi au ni wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kiungo kimojawapo kikipata shida ni mwili mzima. Inawezekana tunavyoishi hatuelewi jambo hilo, kwa sababu uhai, afya ya kiungo kimoja ni muhimu kwa uhai wa mwili wote. Udhaifu ama uozo wa kiungo kimojawapo ni changamoto kwa mwili wote. Ndio maana tumbo likisokota, anayeenda hospitali ni tumbo ama ni wewe? Usiende hospitali wewe mwenyewe, unajiandikisha huko, miguu haiumi, kichwa hakina shida, maini yako yako salama, figo ziko nzuri tu, na tumbo na shida. Unajipeleka mwenyewe mzima mzima mpaka wapi? Unajielehe, unaulizwa shida ni nini? Ukisema mimi bwana, ili tumbo naomba uliondoe, tangu leo tunaachana, haitakuwa sahihi. Kidole tu kile kidogo kikiuma, nani anaumwa? Ni wewe. Unatoka mzima mzima na kupanda sio gari, unapaka na gharama, unaenda hospitali, unauliza una bima? Hapana. Ah, shida kweli hapo. Tafuta hela kwanza. Unakwenda hospitali kwa sababu kiungo kimojawapo kwenye mwili wako kina matatizo. Basi kiungo hakiendi hospitali chenyewe, unakwenda wewe kama wewe. Viungo vyote hushika safari ya kwenda hospitali, na ikibidi mwili wote ulazwe, unalazwa. Unalazwa. Huo mfano utusaidie kuelewa mambo madudu mengine ambayo tunafanyiana, kwamba sisi tuko mwili mmoja. Unachomfanyia jirani yako ukibabaishwa na fikra ambazo haziko sahihi, unatenda kimakwazo. Kila kiungo kina umuhimu wake. Kwa hiyo, kwa kuelewa jambo hilo, tunamshukuru Mungu kwa miaka 133 ya imani Katoliki jimboni Moshi. Waliopokea imani kule mwanzoni wameturithisha imani hiyo, na mpaka leo hii tunamshangilia Mwenyezi Mungu kwa kudumu katika imani, japo kwa kuchechemea hapa na pale. Mpaka leo hii tunaadhimisha miaka 133 ya uwepo wa imani Katoliki hapa jimboni. Vivyo hivyo kwa miaka 70 kama jimbo. Kwa hiyo tunapofanya hili zoezi tumshukuru Mungu na kumwomba tuangazie pale ambapo inawezekana kabisa hapa na pale hatukutenda kwa usahihi, hatukutembea sawa sawa, ufahamu na uelewa wetu uliyumba, tumejiachia kwa namna ambayo lazima sasa tujirekebishe, na neema ya kujirekebisha tunapewa katika mazoezi ya kipindi hiki. Huu ni wakati mwafaka wa kutathmini uhai wa umoja wa kijimbo. Umoja wa nini? Wa kijimbo. Askofu alikabidhiwa, hakuomba, amekabidhiwa hawa kondoo wa jimbo la Moshi, unawajibika nao waende mbinguni wote. Sasa wale wanaompa ushirikiano, safari itakuwa nzuri kweli. Wakileta ubishi ubishi inakuwa ni changamoto, utapata hivi pressure vya hapa na pale, ataumia, muda wake utaisha, alafu wale wanajimbo wanabaki ni wanajimbo. Sasa anachotuambia leo, ameona umuhimu na uhitaji na uzuri wa sinodi, tuunge mkono hili zoezi, lakini kwa uelewa, kwa uelewa, kwa uelewa, kwa sababu umoja huonekana katika upamoja. Umoja huonekana katika nini? Upamoja. Upamoja. Askofu jimbo akiwa na umoja na mapadre, Na watawa na walei. Jimbo limebarikiwa na maendeleo huwa makubwa makubwa kweli. Umoja. Pakisha yumba hapo, kila mtu atahangaika na kuhangaishana, ndio bango kubwa. Jimbo la Moshi limebarikiwa na mapadre na watawa wengi, japo hawatoshi bado. Ni wengi lakini bado hawatoshi. Tulishaambiwa ombeni Bwana mavuno apeleke wafanyakazi shambani mwake. Maana ukiangalia wanaobatizwa na wanaopadrishwa, huo uwiano vinapishana vikubwa sana. Ukiangalia wanaozeeka, wanaowahi katika uzima wa milele mapema, wanavyoitwa wale upande mwingine na wanaoingia, inatuambia hata wakiwa wengi namna gani hawatoshi. Hawatoshi. Hata hivyo basi, ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa idadi nzuri na tuwaombee wawe watenda kazi wema na waaminifu katika utume wao. Sio wingi tu, sio wingi tu, wema na watenda kazi waaminifu, watenda kazi waaminifu, waaminifu. Sinodi hii iwe fursa ya kutathmini na kuimarisha umoja wa dhati kati ya askofu na mapadri. Askofu na mapadri. Askofu anaambiwa kwamba mapadri ni mkono wake wa kulia, lakini kwa matendo, kwa matendo, sio kwa maneno. Kila mtu aone hivyo, huyu padri anayosema, anayotenda. Na ile siku ya padrisho aliweka mikono yake katika mikono ya nani? Ya nani? Ya rafiki yake. Aliweka mikono katika mikono ya nani? Ya askofu. Hayo washirika ama wajimbo, unaweka mikono katika mikono ya mamlaka, askofu. Na askofu huyu anaambiwa atoe cheti, hati kwamba nimemwekea mikono mtu huyu tarehe fulani mahali fulani. Sasa hilo ni maigizo ama ni ukweli? Usisahau hilo, usisahau hilo. Uwe na njaa ama umeshiba, usisahau hilo. Basi hii sinodi tusaidie kuimarisha umoja kati ya askofu na mapadri, lakini pia mapadri na mapadri, wafanyakazi wakiishi kwenye kazi, wakashirikiana kwenye kazi, hao watafanya kazi nzuri. Wakishughulikiana, basi nguvu zinaishia wapi? Wenye kushughulikiana, sio kushughulika. Sasa kushughulikiana inawezekana kabisa, nguvu tunazo. Sasa tushughulikiane au tushirikiane? Mnachagua lipi mapadri? Kushughulikiana eh? Kushirikiana, okay, kushirikiana. Lakini pia mapadri na watawa, mapadri na watawa, watawa wote wana haki katika kanisa, wala si za kuomba mapadri wapate hizo haki. Hapana, wana haki zao. Vile padri ana haki zake, vile askofu ana haki zake, walei wana haki zao. Sasa jambo la haki, mtoto anayenyonya ukamnyang'anya nyonyo atafanya nini? Atalia, maana umeingilia haki yake. Sasa usidhani kwamba kwa kuwa huyu ameshaota ndevu nikimnyang'anya nyonyo hii hatalia. Hapana. Haki, kilio cha wenye kwenye ndoa. Unaponyimwa haki katika ndoa unashangilia? Wale wa ndoa, ukinyimwa haki za ndoa unaandika kadi ya kumshukuru. Kwa hiyo haki, tukitaka mambo yaende vizuri na hii sinodi, tuangalie tunavyotenda haki kwa makatekista, haki kwa watoto wa shule wafundishwe dini, Haki kwa mashirika haya ya kitume wapate mafundisho stahiki, haki kwa watawa, haki kwa seminaristi, haki kwa kila mmoja. Tujue kwamba haki inajenga kwanza ile hali ya kupokeana kwa wema, ile nia njema ionekane katika kutendeana kwa haki, watawa kwa watawa, watawa kwa watawa, wajitambue ni watawa, wajithamini kama watawa, wasimamie mambo ya kitawa, watangaze kwa matendo na maisha yao kwamba ni watawa, wanaelewa kwa nini wamechagua njia hiyo, hawakusukumiwa huko, bali wamechagua kwa hiari, watetee kila ambacho wamekichagua. Lakini pia kuna wawekwa wakfu na walei. Kuna mipaka kati yetu ambayo ni mzuri kabisa. Mipaka ipo, usivuke mpaka. Tunza mipaka yako, shika lile ambalo umeliweka moyoni na akilini mwako, kwa sababu kila wito una mipaka yake, una thamani yake, na tusaidiane kuishi hilo. Usimbabaishe mwenzako, unataka eti wewe mbuzi, naomba wewe kondoo. Kwa nini? Kwa nini wewe mbuzi unamshawishi huyu kondoo awe mbuzi? Imetoka wapi? Mungu amepanga nini? Mbuzi awe mbuzi, kondoo awe kondoo. We are very modern, eh? Sisi tumekuwa watu wa kisasa. Naomba wewe kondoo tugeuze mkia wako ukae juu na kama mikia ya mbuzi. Yaani mkia wa kondoo na unakaa juu siku hizi. Ndio usasa wenyewe huu. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo walei wajue kwamba wawekwa wakfu ni wawekwa wakfu. Waone hayo, wathamini hayo, na hata mtoto akimuomba kwenda kwenye maisha haya ya utawa, aelewe huyu mlei kwamba mwanangu anachokiomba kiko wazi, 1 2 3. Kudanganyana na kuvukavuka mipaka ni sehemu ya hii sinodi. Tuweze kuona muda wa kuomba neema za Mungu, tujipange upya. Walei katika ngazi zote, hata walei kwa walei. Tunachagua viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, wanapata ushirikiano gani? Wanapata furaha gani ya kusimikwa? Alafu mwishoni wanaomba waondolewe hizo kofia kwa sababu zimekuwa nzito mno. Kwa walei kwa walei, majirani, wazazi, vijana, tukijua kwamba kila mmoja ana thamani kwa kuwa ni kiungo cha mwili wa fumbo wa Kristo. Sasa sisi sote tunaalikwa tusikilizane, tusikilizane kwa heshima na upendo, ndipo tutaweza kupata ukweli wa kila mmoja na kushirikiana kwa pamoja kutengeneza maisha mapya yenye kwenda sambamba na atakayo Mwenyezi Mungu kwa Jimbo Katoliki Moshi. Kwa Jimbo Katoliki Moshi. Umoja na mshikamano wa kijimbo vionekane wazi, na hayo ni mazingira ambayo yanatuhusu, ili kila mmoja ajisikie salama kuhusu wito na wokovu wake. Nabii Yeremia kwenye somo la kwanza aliteuliwa na Mungu kuwa nabii wa mataifa. Nabii wa mataifa alitumwa aende kwa ujasiri, sio kwa hofu, sio kwa uoga, aende kwa ujasiri kutangaza maneno ya Mungu kwa nani? Kwa watu. Kwa watu. Mungu anapeleka watu kwa watu. Malaika mlinzi hajaongea na wewe, atakuombea, lakini binadamu jirani yako, kiongozi wako, kwa ngazi yote yule, na hata unayemuongoza akikwambia Father, hapa jambo hili sio sahihi, basi angalia amesema nini, sio kumwangalia wewe ni nani unaambia wewe ni nani. Ni sauti ya Mungu inakufikia hivyo, maana anachokuambia ile content. Usiangalie bahasha hii ni ya kaki ama nyeupe, angalia kuna nini ndani ya bahasha. Mtu apelekea noti ya shilingi 10,000 kwa mfano kwenye bahasha ya kaki, utaipokea ama utaikataa? Tumsifu Yesu Kristo. Ukipelekewa bahasha ya kaki au ni gazeti limekunjwa kunjwa tu akaweka noti ya 10,000 ndani, Utakataa kwa kuwa ameweka kwenye bahasha ya kaki. Utakapofungua unaona unasema lo, unaikagua kwanza kama ni genuine ama ni fake, alafu na hii ni mali. Ile bahasha inakuwa haina tena thamani. Kile cha ndani, ule utu wa jirani yako, ile nafsi yake, ile amani yake, itusaidie kupokeana katika ukweli. Basi Nabii Yeremia alitumwa kwa sababu Mungu alikuwa na ujumbe kwa watu wake, akamtuma yeye aende kwa ujasiri kutangaza maneno ya Mungu kwa watu. Leo tunapozindua sinodi ya Jimbo Katoliki Moshi, tukitaka kweli kuwa jimbo jipya, tujifunze kwa chatu, yule nyoka chatu aliyemeza mbuzi ama mbwa. Akisha meza kutulia mahali mpaka yule mnyama aliyemezwa, yule mbuzi ama mbwa, ameng'enywe tumboni, ndipo hutoka mafichoni na kutoka magamba akiwa nyoka mpya na nguvu ya chakula alichokula. Tumsifu Yesu Kristo. Amekula chakula kizito, akimeza panya afanye hivyo, lakini kama ni mnyama mkubwa kama mbuzi, mbwa, basi inabidi akae mahali mpaka ule mmeng'enyo ukamilike. Hasa hapo akitoka na magamba anaacha. Sijawaambia ni chatu, hapana, ni mfano kwamba anapata nguvu na anatoka mpya, anaacha magamba huko. Tupange kufanya hivyo hivyo. Mazoezi mbalimbali ya sinodi yawe chakula maalum cha kutuangazia, kutulisha na kutuambia kwamba tuna thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi sio hopeless. Kila mmoja wetu ana thamani kubwa. Mungu amepanga hivyo, ni zawadi ya Mungu hiyo, tuitambue katika wenzetu na kutendeana kwa haki. Waamini wetu wajisikie salama katika mikono yetu, wahudumu wao. Wahudumu wetu wajisikie salama tunavyowahudumia. Tupoteze muda? Hapana, tutumie muda. Muda wa kujiandaa vizuri kuwatumikia hao, waonje pendo la kibaba kutoka kwa maklero, waone kwamba wanaelekezwa kwa usahihi, tusiwalaani na kuwatenga na kuwatesa, tusiwafanyie uhuni, kwa kuwa tunaweza kufanya pia uhuni. Waone furaha kwamba kuna watu ambao wamewekwa pembeni na Mwenyezi Mungu ili wawapatie faraja, sio kutoa machozi. Tunawakimbiza na kula mikia yao kwa sababu gani? Sasa tunaambiwa kwamba mazoezi mbalimbali ya sinodi yawe chakula maalum cha kulisha dhamiri na mawazo yetu. Tulishe dhamiri zetu na fikra zetu ziwe sahihi. Kila mmoja wenu akusudie kushiriki na ashiriki kwa moyo taratibu zote za sala, mafundisho, hija, maungamo, kufanya toba, kupokea sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu itulishe kweli kweli. Ndoa zifungwe, mambo ya usuria tuachane nayo, mafungo na mengineyo ambayo yatatusaidia kuimarika, kwa sababu tunapenda kumshukuru Mungu kwa matendo na maisha mapya. Ujumbe wa Yeremia kwetu ni mwaliko wa kuingia kazini. Kuingia wapi? Tunaingia kazini. Tunaingia kazini. Na hizi kazi ziko mbili za lazima. Kazi ya kwanza, yako mambo ya kung'oa. Yako mambo ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuharibu na kuangamiza. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kama vile mtu anapoandaa shamba lenye miti na magugu na mawe, anafanya kazi ya kwanza kusafisha, kuandaa ile shamba, anaondoa miti, vichaka, yale yote ambayo yatasumbua ilo zao atakalopenda kuotesha hapo. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza yanayostahili kufanyiwa hivyo. Lakini la pili, baada ya kusafisha ule uwanda vizuri, la pili Ni kujenga na kupanda. Kujenga na kupanda. Kung'oa. Tunang'oa nini? Mambo yenye kufanana na magugu. Mambo yenye kufanana na magugu ambayo yanadhoofisha au kudhalilisha ubatizo tuliopokea. Tulimkataa shetani, tusipokuwa macho tunamrudia polepole, tunamvizia shetani na hata kugharamia dhambi. Sasa huko ndiko tujiulize tunang'oa nini? Lazima tung'oe kabisa, tutambue yale ambayo tumeyaotesha hayastahili kabisa kuendana na ubatizo wetu. Tamaa, mizizi ya dhambi iko ndani mwetu, kila mmoja wetu. Tamaa za mali, tamaa za mwili, tamaa za mamlaka, madaraka, tamaa zipo. Sasa tusipozifanyia kazi zinaota na kutoa matunda ya ajabu kabisa. Ushirikina. Kwa nini mtu anabatizwa anaandamana kwenda kwenye mambo ambayo ni ya giza? Ushakataa giza, tumeimba pale mwanga wa Kristo, lakini unazima pyu, unawasha mwanga wa giza. Ni maamuzi gani hayo? Ushirikina. Lakini pia kuna kutangatanga katika mafundisho ya imani. Watu siku hizi wanatafuta miujiza iko wapi? Miujiza iko wapi? Kule Arusha kuna kituo kimoja kinaitwa Safina. Siku ambapo na shughuli pale, watu kutoka Same, Moshi mpaka saa 2-3 ya usiku wako wanaandamana tu, wanaelekea kwenye maeneo kwa miujiza kule. Juzi walikuwa wamebeba galoni za maji, amepeleka pale kiwanjani maji, ile yale magari ya maji yanaitwaje? Yanaitwa maji, ile wanauza maji, yanaitwaje yale magari? Buza eh? Buza limejaa pale kiwanjani, watu wameuziwa galoni za maji pale ya upako. Kila mtu na galoni lake. Mimi nikawatazama na Mungu, na baadhi yao ni wenzetu. Wametoka wapi? Upareni, kutoka Moshi, mahali mbalimbali. Sasa hayo ndiyo yanayowasha mioyo ya waamini wetu ambao wanakosa mafundisho, tafuta miujiza. Wanaambiwa kanyaga, wanakanyaga. Wanaambiwa kanyagwa, wanakanyagwa. Fungua mdomo, wanafungua. Fungua hapa, wanafungua. Ni mpako, wanapata mpako. Sasa walezi wao, walimu wao na wao wenyewe inaonyesha kwamba kwa kuna umuhimu wa sinodi. Hebu tujipange, tutumie fursa hii vizuri, tujipange. Ulimwengu unadanganya. Hapo Kenya yule Mackenzie aliambia tu wafunge mpaka wafe. Wakafunga kweli, wamekufa watu si wangapi? Jana amehukumiwa miaka mingapi? Mwaka moja. Waliokufa wote mwaka moja. Amejieleza huko kwamba hawa mimi niwaambia tu akafanya kweli, sijui imekuwa kwaje, hata mimi nimeshangaa. Wapumzike kwa amani. Bwana mjibu kwa amani. Kula hakujai, wajinga wanaenda kupia vile vile. Sio mapenzi ya Mungu hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna umuhimu wa kufundisha watu, na wanaofundishwa wafundishike, wasimamie mafundisho ambayo ni sahihi. Hizi biashara za kupotosha watu zipo nje nje kabisa. Wanakula majani, wanakula udongo, wanaua watoto wao. Sasa ni nini hilo? Ni jambo ambalo linasikitisha. Basi tamaa, ushirikina, tangatanga, kuacha kupokea sakramenti, kwa sababu kuna tafsiri ambazo watu wanatoa huko nje kuhusu sakramenti za Kanisa Katoliki. Tunawafuata hao, tunaacha yale ambayo ni ya msingi kwetu. Na uvivu wa kusali. Uvivu wa kusali ni mzigo kweli kweli. Watu wako bize na vitu na watu, lakini muda wa kujitenga kwa ajili ya Mungu a. Na hayo mambo ya kutazama mezani. Basi kwa mambo ya kung'oa ndio hayo, tung'oe hayo, lakini kuna ya kubomoa. Ya kubomoa yapo, tabia yenye kuhatarisha usalama wako, unahatarisha ndoa yako, unahatarisha wito wako, uliweka wakfu maisha yako kwa Mwenyezi Mungu, unamnyang'anya Mungu tena kwa namna mbalimbali. Sasa tunahatarisha usalama ama wa mtu binafsi ama watu wengine, kimwili au kiroho, alafu mna uhusiano fulani, biashara fulani, eneo fulani, ubaguzi wa namna moja. Miiko ya kila wito, kila wito una miiko yake, kila wito una nini? Miiko yake. Sasa kama kuna miiko yako, mambo ambayo ni halali na ambayo ni haramu, na imekuwa hivyo tangu Adamu na Hawa mpaka mwisho wa dunia. Yako yaliyo halali fanya hayo, yako ambayo ni haramu usijiingize humo, utakuwa salama. Endapo umeshaanza kula haramu, basi ukome kabisa, bomoa jambo hilo, achana nalo, utakuwa salama. Ukichelewa, ndugu yangu, hii sinodi itafaidi wengine, itakuacha wewe umekaa pembeni. Kuna mambo ya kuharibu, yako mambo ya kuharibu, mawazo potofu, mawazo potofu. Tunarithishana maneno ambayo yanaingia kwenye mawazo yetu, kwenye akili zetu, na kwenye akili zetu ndiko huko tunaamua na kuchuja mambo na kutoa maelezo ambayo kama huna ukweli unatungatunga vitu vyako, maisha yanaendelea mbele. Sasa mawazo potofu, dharau, dharau, dharau. Wewe ni mlei, wewe ni mtawa, wewe hujasoma, wewe huna mali, si huna nini, wewe sio mzuri. Sasa hizo dharau, tunajitazama sisi ndio kipimo cha maisha, na huo ndio mwisho wa kuanguka moja kwa moja. Dharau, dharau, kutojali uhai, kutojali uhai wa mwenzangu ama wa mtu mwingine yote ule, na kumkufuru Mungu. Watu hawaogopi mambo ya ulawiti, mambo ya kubaka, yaani mambo ya ajabu ajabu yanatokea sasa hivi. Watu hawaogopi kufuru, wanakanyaga madhambi na kwao sio madhambi tena, wameweka bando nyingine, wameweka mabango fulani, sio dhambi, ni basi tu, ili mradi waweke tu lebo ambayo inawafurahisha. Tumeshaondoa dhambi tukaweka mambo mengine ambayo ni kinyume, ni kumkufuru Mungu katika miili yetu na roho zetu. Yako mambo ya kuangamiza, kuangamiza kabisa, uteketeze kisichompa Mungu sifa na chenye kuhatarisha uokovu aidha wako au mtu mwingine, hilo ni jambo la kuangamiza. Usipoliangamiza litakuangamiza wewe, usipoliangamiza litakuangamiza wewe. Kama vile wewe una minyoo, unaambiwa tumia dawa minyoo, unasema sitaki. Basi unaendelea nayo, inaongezeka, inafika siku minyoo inatoka puani, minyoo inatoka mdomoni, minyoo inatoka kila mahali. Si umejaa, umeoverflow na minyoo. Sasa utashangiliwa, sio? Umekuwa ni dimbwi ama umekuwa ni mambo kama hayo. Usipoangamiza hayo yatakuangamiza wewe. Mmoja wapo la msingi hasa dunia leo ni matumizi ya mtandao. Kweli matumizi ya mtandao yanatuingiza mahali pa ajabu mno mno. Tumia mtandao kwa busara na tujue kwamba hayo yote tunayofikishiana kwa siri kwenye satellite yote yanahifadhiwa. Yule ambaye hajui ajue leo. Chochote unachofanya kwenye mtandao kipo kinahifadhiwa kwenye satellite. Na wale wenye utaalamu watakuambia mwaka juzi ulimpigia mtu fulani saa fulani, mambo haya na ujumbe ndio huo nakuletea kabisa. Ndio maana likitokea jambo kubwa kumhusu mtu fulani haichukui muda, wanaanika yote parararararara. Yeye alisema nimedelete, anakutukana na delete, nafanya hivi na delete, anasema ana mamlaka ya kudelete. Mwongo. Huu mtandao ni mtego mbaya kabisa. Tunayopelekeana yawe ni ya heshima. Ujitafiti sana na ujiulize, jambo hili likirudishwa kwangu siku moja, niko tayari kulinenea?
Kama huko tayari, achana na jambo hilo kabisa. Ignorance, kutokujua. Tunadhani kwamba tunafahamu, hatufahamu chochote kuhusu hilo. Huo mtandao ni mbaya kabisa huo. Na sasa hivi kuna vitu vinakuja baadaye, unawekewa chip kwenye mwili wako hata huna habari. Na mtu anaamua tu akuue, unafia mahali popote wakati wote. Ndivyo anavyopanga sasa maendeleo ya teknolojia hayo. Basi hili jambo la matumizi ya mtandao, naomba sana kila mtu ajitafiti vizuri upya. Huu mtandao mtandao na kutandaza, ndio maana kutandaza kama ulezi hivi, unatandaza ulezi, hamna siri pale, hamna siri, hamna heshima yote. Basi matumizi ya busara ya mtandao tuyasimamie hayo, tutakuwa salama. Tukivuruga hayo, tusishangae kwamba tunajiangamiza wenyewe. Usipoangamiza hilo, litakuangamiza wewe, na sio shetani wala laana. Ni ujinga wako, umejianika katika mtandao na utaanikwa popote pale na yeyote ambaye atapata taarifa hizo. Lakini basi baada ya kuangamiza hayo na kubomoa, kuna kuyaharibu, kuna ya kuangamiza, kuna kazi ya kujenga. Kristu amekuja duniani tupate maisha tele, uhai tele. Kwa hiyo kuna kujenga. Tujenge juu ya mwamba. Tujenge juu ya mwamba Kristo, sio kwenye mchanga. Kujenga kwenye watu na vitu tukimwacha Mungu. Hapana. Neno la Mungu lituongoze katika yote. Hakikisha kwamba mwongozo wako ni neno la Mungu. Mungu anaweka tiki, anakubaliana na mambo yako sawa. Kama ni kinyume chake, achana nalo. Sio tu kujenga, kuna kupanda maisha mapya katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tuliyepewa ndiye anayetushika. Tuliambiwa kama na mwalimu kabisa, nitapeleka msaidizi mwingine atakayekaa nanyi siku zote. Ndiye huyu ambaye anachipusha maisha mapya katika nafsi zetu. Upendo uonekane, Wagalatia tuambia, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hayo maisha ya fadhila yazime ule uchachu wa vilema. Tuoteshe fadhila maishani mwetu, ndivyo tutakuwa chumvi na mwanga wa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, namalizia sasa kwa mambo matatu. Tunachoomba hapa, cha kwanza ni fikra mpya, fikra bora. Pendaneni, pendaneni. Mnataka kujenga upya na kuanza upya, cha kwanza ni pendaneni kwanza. Umtendeacho mwenzako, unenacho kuhusu mwenzako, hakikisha kwamba Kristu anasema sawa. Pendaneni, tuweke pendo mbele yetu, kwani Mungu ametupenda akatufanya tuwepo na akatuagiza tupendane, kwa sababu anatujali sisi sote. Pendaneni. La pili, yani baada ya kuwa na fikra mpya, ni hisia mpya. Tujenge hisia mpya za upendo, hisia za msamaha, sio kuhukumiana na kudharauliana. Hisia mpya za upatanisho, turudishane imani. Tulikoseana turudi nyuma, tupatane hapa duniani, maana kule kwingine hatujui kama kuna baraza la kusikia mambo mengine tena. Ni hapa hapa. Kwa tupatane hapa hapa, tujengane hapa hapa na kutiana nguvu. Na la tatu ni tabia mpya, tabia mpya, tabia mpya za kuheshimiana, kuheshimiana, kusikilizana, kutendeana kwa haki na kuwakirimu wenye dhiki, wenye uhitaji. Tukifanya hivyo, tutaweka mazingira mazuri ya sinodi, na ndipo hapo tutakapochuma matunda mengi ya nafsi mpya ambazo zimekombolewa kwa neema za Mungu na kwa njia ya kusikilizana, ili tupelekane kule ambako Mungu ametupangia. Sinodi Moshi.
Katika Kristo tusikilize na kufanya yote upya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.